Hizi ni habari za kushtua juu ya kifo cha msanii maarufu wa muziki wa mapiano anaitwa Costa Titch. Costa Titch amefariki dunia katika tamasha la Ultra na ni version ya South Africa. Hii tamasha la Ultra ni tamasha la kidunia, lakini hii ilikuwa ni version ya South Africa ambayo ilikuwa inafanyika Expo Center Nasrec, Johannesburg. Na ni mwezi tu umepita tangu AKA amefariki huko Durban. Sasa hizi zinakuwa ni hisia nyingine tena za majonzi South Africa. Hizi ni habari mpya za majonzi, na kupitia Twitter mwanasiasa maarufu amethibitisha hili. Anafahamika kama Julius Sello Malema. Ameandika maneno yanayosomeka Costa Titch na emoji broken heart. Hii inathibitisha kwamba tayari Sir Costa Titch amefariki dunia. Lakini vile vile hata Diamond Platnumz kupitia Instagram yeye amebadilisha kabisa profile picture ya Instagram na ameweka profile ya Costa Titch. Hii ikionyesha kabisa kwamba tayari Costa Titch hatupo naye tena. Lakini vile vile kupitia Insta story yake Diamond Platnumz ameposti picha ya Costa Titch, lakini akaandika da na emoji nyingi sana za kilio. Vile vile Mbosso kupitia Insta story na yeye ameshare picha za Costa Titch. Lakini Big Flexa ni nyimbo ambayo ilimkutanisha katika remix na Akon mpaka Akon kumsaini katika lebo yake ya Konvi Culture. Hii yote tu kwa ajili ya kuufanya muziki wa mapiano uendelee kuwa mkubwa zaidi ulimwenguni. Nadhani tunakumbuka kwamba Diamond ameshafanya kazi na Costa Titch. Ya kwanza ilikuwa ni Fresh ambayo imo kwenye EP ya 4, ambapo ndani ilikuwepo vocalist Costa Titch, Diamond mwenyewe pamoja na Papi Cooper, na nyingine ilikuwa inaitwa Superstar ambayo hiyo ndiyo nyimbo ya mwisho Diamond kufanya na Costa Titch. Vile vile pia Mbosso amefanya naye kazi mbili, ambayo ya kwanza ni Moyo na nyingine ni Shetani ambayo imo kwenye EP ya Kan EP. Na wimbo wa Kalakata ni wimbo wake Costa Titch ambao umempa maarufu kwa mara ya kwanza, ambapo paka ilipelekea kufanyika kwa remix kati yake ya yeye AKA Ricky Ricky, ambao wote hawa pia ni marehemu. Sasa hivi na yeye pia ametangulia mbele za haki, ambapo tayari na yeye ni marehemu. Kwa hiyo katika hii remix ya Karakana wote ni marehemu. Yani nyimbo ya Costa Titch inaitwa Karakana, Ricky Ricky na AKA tayari wote wametangulia mbele za haki. Hizi ni taarifa za awali, lakini tutaendelea kukupa taarifa nyingine nyingi zaidi kuhusiana na kifo cha Costa Titch. Kaa na sisi karibu zaidi ili tuendelee kukupa taarifa zitakazokuwa zinajiri juu ya kifo cha Costa Titch hapo stejini Ultra akiwa anafanya show yake ambayo ni show ya ndoto zake, na hiyo ilikuwa ni stage ambayo aliitamani katika maisha yake kuperform katika tamasha la Ultra. Baada ya kufanikiwa kuperform katika tamasha hilo, sasa umauti umemkuta katika tamasha la ndoto yake. Costa Titch alikuwa ni kipenzi cha watu sana, hasa pale alipoonyesha jitihada za kucheza muziki wake wa amapiano. Watu wengi walimpenda sana katika namna jinsi anavyocheza. Ukimwona ni mnene, lakini matokeo yake katika kucheza ni mwepesi. Hii ilikuwa ni kivutio kwa wapenzi wa amapiano, hasa katika muziki wake yeye Costa Titch. Tunachoweza kusema ni kwamba Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen.